Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Korea Kaskazini yajikuta katika vikwazo vya kimataifa na vya Marekani kutokana na mpango wake wa kufanya majaribio ya silaha za kinyuklia. Aliyekuwa mchumi wa IMF amekubali kuongoza serikali ya mpito ya Italia licha ya uteuzi wake kupingwa na vyama vikuu viwili vinavyoipinga serikali. Licha ya kusherehekea miezi 12 tangu mahakama haki za binadamu kuwasabilia jamii ya Ogiek umiliki wa ardhi, bado wasisitiza makubaliano yazingatiwe.
Haki ya Ogiek ifanywe na itekelezwe vile imeandikwa kwa judgment. So hatuhitaji chochote kuliko hiyo.
Na katika michezo, Kombe la Dunia lanukia sasa na matayarisho yako shwari. Tunamwangazia mwanamke wa kwanza kiwango cha juu FIFA anayesaidia kutayarisha timu za Afrika.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Korea Kaskazini imo katika vikwazo mbalimbali vya kimataifa na vya Marekani kutokana na mpango wake wa kufanya majaribio ya silaha za kinyuklia. Marekani inatumai kuishawishi nchi hiyo kuondosha silaha zote za kinyuklia na badala yake vikwazo vya uchumi vitaondolewa. BBC tulifika kwenye mpaka wa Korea Kaskazini na Uchina kuangalia athari za vikwazo. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Kutokea umbali wa mita 3 tu, mvuvi wa samaki wa Korea Kaskazini anaingia katika maji. Kutokea upande wa Uchina wa mto huu, unaweza kutazama hali ngumu halisi ya maisha ya Korea Kaskazini. Nchi yenye silaha za kinuklia, lakini huoni hata trakta moja. Nchi masikini tunayoelezwa vikwazo vikali hasa vinawabana viongozi wake kukubali kufanya mazungumzo. Katika kukuru kakara za miji ya Kichina iliyoko mpakani mwa Korea Kaskazini, tunagundua hadithi nyingine. Vyakula vipatikanavyo baharini vya Korea Kaskazini vilivyotiwa kwenye orodha ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa hapo mwaka jana vinapatikana kwa wingi vikitangazwa wazi wazi kwenye alama hii.
Could you get into trouble?
Unaweza kuingia matatani kwa kuviuza. Sio mara kwa mara, ananieleza mpishi huyu. Hata ananionyesha namna ya kumpika kaa anayehusishwa na uvunjaji wa vikwazo.
So these crabs have been
Kwa hiyo kaa hawa wanauzwa kwa magendo? Bila shaka wanauzwa kwa magendo, ananieleza. Huku Uchina na Korea Kaskazini zikionyesha urafiki wao hadharani, Rais wa Marekani amekuwa akionyesha wasiwasi wake kwamba vikwazo vinateleza. Uchina hata hivyo huenda ina sababu nzuri ya kuwa mwangalifu. Kwa sasa walinzi wa Korea Kaskazini wanapunguza mmiminiko wa wakimbizi. Kama nchi yao ingesambaratika, ingeweza kugeuka kuwa mafuriko. Na katika upande wa Korea Kaskazini ni wazi kuwa uchumi bado unabwabwajika pamoja na maeneo ya ujenzi na viwanda vinatoa moshi kwa wingi. Mustakabali wa nchi hii ya jeshi la kale hivi sasa unatazamwa sana, na Uchina inaonyesha kuwa ni nchi pekee inayoweza kweli kuleta mabadiliko. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mwendesha mashtaka nchini Kenya amesema kiasi cha wafanyakazi wa serikali 50 na wafanyakazi wa mashirika binafsi watashtakiwa kwa ufisadi siku ya Jumanne. Tangazo hili linafuatia uchunguzi wa wizi wa fedha za serikali zinazokaribia dola milioni 80. Miongoni mwa waliokamatwa ni Richard Ndubai, mkuu wa huduma za vijana. Watu 23 wameuawa kwenye maporomoko ya udongo katika eneo la kusini mwa Ethiopia baada ya saa kadhaa ya mvua kubwa kunyesha huko. Kituo cha matangazo cha Fana kimearifu kuwa wengi waliokufa ni wanawake. Maporomoko hayo pia yameua mifugo mingi.
Marekani imetoa orodha ya ziada ya maafisa wakuu sita wa utawala wa Sudan Kusini ambao wanatuhumiwa kuhusika na mzozo wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Marekani imesema kwamba watu hao sita, akiwemo waziri wa habari na mwingine wa ulinzi, wamekuwa wakidhoofisha juhudi za kupatikana amani na usambazaji wa misaada. Rais wa Italia Sergio Mattarella amemtaka mwanauchumi wa zamani wa shirika la fedha duniani IMF Carlo Cottarelli kuongoza serikali ya mpito hadi pale utakapofanyika uchaguzi mpya. Bwana Cottarelli amekubali na kusema serikali yake itahakikisha fedha za Italia zinaangaliwa na kutunzwa vizuri. Haya yanajiri baada ya mtu aliyechaguliwa kuwa waziri mkuu Giuseppe Conte kujiondoa siku ya Jumapili. Juhudi za kuunda serikali ya muungano wa chama cha umma na vyama vya msimamo mkali wa mrengo wa kulia zimeshindikana baada ya rais kukataa pendekezo la kuteuliwa waziri wa fedha ambaye anapinga Italia kuwa mwanachama wa nchi zinazotumia sarafu ya muungano wa Ulaya Euro. Na sasa basi naungana na Simba Kaleia, mkazi wa Milan nchini Italia, kuzungumzia zaidi. Karibu sana Simba, sura ya siasa za Italia kwa sasa hasa zikoje?
Bwana Zuhura, siasa za Italia kwa hivi sasa zimekuwa tata. Nikielezea imekuwa tata. Rais wa nchi hii Sergio Mattarella ameamua kuvunja serikali ya vyama vingi na kuchagua serikali aliyochaguliwa na Sergio Mattarella ni ya muda mchache mpaka watakapopiga kura baada ya miezi 6 au miezi 4
Na kwa nini Rais Sergio amemtaka mchumi huyo wa zamani kuunda serikali?
wanavyodai.
Naam, Simba unani...
Au mwanauchumi huyu nakupata vizuri, anakupata vizuri.
Naam, sasa kwa nini ametaka yeye aunde hiyo serikali?
Ametaka aunde serikali kwa kuwa hawa vyama viwili wameshindwa kuchagua mtu mwingine ambaye ni badili ya huyu mtu aliyomkataa rais. Kuna mtu mmoja katika mawaziri hawa, mtu mmoja ambaye waziri hawataki, maana yeye inasadikiwa yeye hataki umoja wa Europe.
Hawa wanagawana vipi madaraka yao? Rais na waziri mkuu, ukiangalia vyama vya siasa vilivyo Italia wanagawana vipi?
Kitu hichi hapa ni kitu kipya haijawahi kutokea katika miaka yote iliyo kwa nchi hii ilivyopata uhuru, haijawahi tokea kitu kama hichi hapa kwa wanavyosema. Ni kitu mpya tuseme kwa kifupi, ni kitu mpya ambaye
Shukran sana.
haijawahi tokea, lakini.
Shukran, shukran, shukran sana. Huyo ni Simba. Bahati mbaya tunaomba radhi sana, naona mitambo yetu baina yetu na wao kidogo haijaendana vizuri. Tulikuwa tunaenda kwa njia ya Skype, lakini bahati mbaya hatukuweza kumpata vizuri. Ni Simba huyo mkazi wa Milan nchini Italia. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Korea Kaskazini imo katika vikwazo mbalimbali vya kimataifa kutokana na mpango wake wa kufanya majaribio ya silaha za kinyuklia. Marekani inatumai kuishawishi nchi hiyo kuondosha silaha zote za kinyuklia na badala yake kuiondolea vikwazo vya uchumi. Carlo Cottarelli, mwanauchumi mashuhuri wa Italia, amekubali kuiongoza serikali ya muda mpaka hapo uchaguzi utakapokuwa umefanyika. Uteuzi wake umekosolewa na vyama vikubwa kabisa katika bunge jipya.
Moja ya jamii ya asili zenye idadi ndogo ya watu nchini Kenya inasherehekea mwaka mmoja tangu mahakama ya haki za binadamu kutoa uamuzi dhidi ya serikali katika kesi ya umiliki wa ardhi. Jamii ya Ogiek ambayo makao yao asili ni msitu wa Mau ina takriban watu 45,000. Eneo hilo ni chemchem muhimu ya maji na kama anavyoripoti Ferdinand Omondi, serikali ya Kenya inakabiliwa na kibarua kigumu kutii uamuzi wa mahakama na kuhifadhi misitu katika chemchem hiyo.
Densi ya ushindi. Hii ni jamii ya Waogiek, mojawapo ya jamii asili zilizobaki nchini Kenya. Wakati kama huu mwaka jana, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu ilitambua haki yao kuishi misituni. Ushindi huo ulifungua ukurasa mpya katika suala la kulinda hali za jamii asili, sio tu barani Afrika lakini pia kote duniani. Sio jamii ya Waogiek peke yao ambao wako hapa kusherehekea. Kuna wawakilishi wa jamii nyingine kutoka mataifa kama Tanzania na Nigeria ambao wamekuja hapa kusherehekea nao na pia kuchukua mafunzo kuhusu jinsi wao pia wanaweza kwenda na kushinda kesi zao za kutambuliwa katika mataifa yao. Lakini licha ya sherehe hii, wingu la wasiwasi linatanda. Tume ya serikali iliundwa Novemba mwaka jana kushughulikia uamuzi wa mahakama na kubuni mapendekezo katika muda wa miezi 6. Lakini Waogiek wanahisi hawajahusishwa katika mchakato huo ambao matokeo yake yanatarajiwa mwezi ujao.
Tunatarajia haki ya Ogiek ifanywe na itekelezwe vile imeandikwa kwa judgment. So hatuhitaji chochote kuliko hiyo, ili tuishi kama Wakenya wenzetu. Sio saa yote tunapigana kesi, saa yote kotini, kwenda hapa na pale. Tunataka haki ifanywe.
Makao asili ya Waogiek ni hapa katika msitu wa Mau. Baadhi bado wanaishi humu. Ni jamii ya wawindaji na wanafahamika sana kwa ufugaji wa nyuki, lakini kwa muda mrefu jamii zingine zilianza kuishi msituni na wafanyi biashara za miti kuanza kukata miti. Shughuli za binadamu sasa zinatishia hali ya baadaye ya chemichemi ya Mau ambayo ni muhimu nchini Kenya. Katika juhudi za kulinda msitu huo, serikali imekuwa ikifukuza jamii zinazoishi humo wakiwemo Waogiek. Baada ya uamuzi wa mahakama, serikali iliunda jopo maalum kutathmini uamuzi huo na kubuni mapendekezo.
Licha ya kwamba serikali ina nia kabisa ya kutekeleza hukumu hii, utekelezi huo lazima ufanywe sambamba na majukumu pia ya kwamba serikali lazima ilinde msitu.
Licha ya changamoto, baadhi ya waangalizi wanasema inawezekana kutafuta suluhu bila kufukuza jamii asili kutoka msituni.
Haki za kimazingira na uhifadhi wa misitu ni muhimu, lakini tu ni muhimu tu kama vile haki za watu wanaoishi katika hiyo misitu ni muhimu. Kwa hivyo hakuna moja ambayo inaenda na uzito mwingi kushinda ingine, ziko sambamba.
Jamii ya Ogiek inataka irudishiwe ardhi yao. Ushindi wa kesi ulikuwa hatua ya kwanza, na sasa wengi wanasubiri kwa hamu kuona mapendekezo yatakayotolewa na jopo la serikali mwezi ujao. Ferdinand Omondi, BBC, Njoro, Kenya.
Ethiopia inatishiwa kupata upungufu mkubwa zaidi wa sarafu ya kigeni, hali inayotishia biashara nyingi nchini humo. Waziri mkuu mpya ameonya kuwa uhaba huo utadumu takriban miongo miwili na hakuna suluhisho la haraka. Benki Kuu ya serikali hata hivyo imetoa mgao wa dola milioni 300 kwa sekta za dharura kama vile dawa kupunguza athari. Lakini kama anavyoripoti mwandishi wa BBC Emmanuel Gunza kutoka Addis Ababa, wafanyabiashara wengi hawajaridhishwa na hali iliyoko.
Ethiopia inakabiliwa na tisho kubwa la uhaba wa sarafu ya kigeni. Hii ndiyo hali mbaya zaidi kutokea hapa na inatishia sasa uchumi wa nchi hii unaokua kwa kasi zaidi barani Afrika. Shirika la fedha duniani IMF imekisia kuwa hifadhi ya sarafu ya kigeni ya Ethiopia imepungua hadi dola bilioni 3.2, na hiki ni kiwango ambacho nchi hii hutumia kununua bidhaa kutoka nje katika miezi miwili pekee. Na sasa biashara kama hizi ndizo zinabanwa na upungufu huo. Serikali imeweka marufuku ya kutolewa sarafu hiyo kwa wanunuzi wa bidhaa kutoka nje wasio wa dharura na kutoa kipaumbele kwa sekta kama vile za dawa na viwanda.
እንደምታየው
Wengi wa wanunuzi wa bidhaa za nje wamelazimika kufunga biashara zao baada ya kushindwa kupata pesa hizo taslimu.
መኪና ማስገባት ራሱ ችግር።
Imekuwa vigumu sana kuingiza bidhaa kutoka nje. Watu wengi hawawezi kumudu gharama yake. Tunaomba waziri mkuu huyu mpya awe na uwezo wa kuleta mabadiliko, kwa sababu sasa hatuwezi hata kulipa kodi ya nyumba.
Basi nini kilichosababisha upungufu huu? Ethiopia inategemea zaidi bidhaa zinazoagizwa kutoka nje.
Hapa kahawa ndilo zao wanalouza zaidi linalowaletea sarafu ya kigeni, lakini pia wanauza nje ufuta, kunde na maua. Huku mauzo ya nje yakiiletea nchi hii dola bilioni 3 mwaka jana, inakisiwa kutumia takriban dola bilioni 17 katika kununua bidhaa kutoka nje. Serikali kwa sasa inatekeleza miradi kadhaa ya miundo msingi kutoka kwa reli hadi barabara kuu kama hii, na miradi hii yote inahitaji dola, fedha ambazo kwa sasa serikali ya Ethiopia haina. Ethiopia imeshawishi uwekezaji zaidi kutoka Uchina katika ujenzi wa viwanda kama hivi ili kuunda nafasi zaidi za ajira na pia kuongeza hadhi ya nchi hii katika mauzo ya nje. Lakini hata waziri mkuu mpya Abiy Ahmed anakiri kuwa itachukua muda mrefu kujaza upungufu uliopo wa sarafu ya kigeni.
Tatizo la uhaba wa sarafu hii litaendelea katika miaka 15 hadi 20 ijayo. Hili silo tatizo la kusuluhisha kwa haraka, na pia silo tatizo lililoathiri Ethiopia pekee. Lakini punde uchumi wetu utakapokuwa na tukusanye mali zaidi, tatizo hili litakwisha.
Oktoba mwaka jana, serikali ilishukisha thamani ya sarafu ya nchi birr kwa asilimia 15 kujaribu kuinua mauzo ya nje na pia kudhibiti mfumuko wa bei. Licha ya changamoto hizi, uchumi wa Ethiopia umebakia thabiti katika mwaka uliopita na kuvuta uwekezaji wa kigeni unaohitajika sana. Benki ya Dunia nayo imebashiri ukuaji wa uchumi wake kwa asilimia 8 na hivyo kuwa uchumi wa kuvutia zaidi Afrika mwaka 2018. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Kwa mara ya kwanza kabisa katika zaidi ya karne moja, Mwafrika ameteuliwa kuwa nahodha wa timu ya taifa ya Afrika Kusini katika raga. Dayo Yusuf atakuwa hapa na habari hii na zaidi michezoni. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante Zuhra. Naam, kwa mara ya kwanza katika historia ya Afrika Kusini, mchezaji wa raga mweusi atashika usukani wa timu ya taifa kama nahodha. Ziyanda Kolisi anachukua mahala pa Warren Whiteley kwa majaribio ya mechi tatu dhidi ya England mwezi ujao. Kocha wa Springbok Rassie Erasmus alimtangaza nahodha huyo akisema kwamba ana imani sana na Siya Kolisi ambaye anakuwa Mwafrika mweusi wa kwanza kabisa kuwahi kuteuliwa wadhifa huo. Uteuzi huo umepongezwa na wengi ndani na nje ya Afrika Kusini, huku baadhi wakisema kwamba muda tayari ulikuwa umepita, mbona kitambo. Kolisi kwa sasa ndiye nahodha wa kikosi chake cha mkoa na amewahi kuchezea Springboks mara 28. England watasafiri kwenda Afrika Kusini kwa mechi hiyo mwezi ujao. Naam, tukitoka kwa Mwafrika wa kwanza raga Afrika Kusini, tunakwenda kwa mwanamke wa kwanza katika bodi kubwa zaidi ya soka Afrika, FIFA. Fatma Samoura anatazamiwa kuwa mwanamke mwenye ushawishi mkubwa katika michezo barani Afrika. Zikiwa zimesalia wiki tatu tu kabla ya kuanza kombe la dunia nchini Urusi, BBC imepata fursa ya kuzungumza na Bi Samoura akielezea namna anavyokabili ufisadi katika shirikisho hilo na mipango yake kuinua wanawake katika michezo.
Soka mara nyingi inatazamwa kuwa uraibu wa vijana, lakini mchezo huu kwa sasa umepata First Lady mpya. Uteuzi wa Fatma Samoura katika nafasi ya pili kubwa katika FIFA umechukuliwa kuwa wa kihistoria.
I joined a definitely
Nilijiunga na kilichokuwa bila shaka ulingo wa wanaume, mwanamke wa kwanza baada ya miaka 112, lakini natumai watu wataacha mshangao huo wa uteuzi wangu tangu Mei mwaka 2016.
Raia huyu wa Senegali alifahamika zaidi katika kazi zake za kibinadamu na si michezo. Baadhi walitilia shaka uwezo wake wa kusimamia masuala ya michezo.
For a woman to make it,
Kwa mwanamke kufikia hapo juu, unalazimika kuonyesha uwezo wako kila siku. Unalazimika kufanya kazi mara mbili zaidi ya wanaume. Huna cha kufanya makosa.
you have to make no mistake.
Na kwa kuwa alikuja wakati wa kashfa za ufisadi katika FIFA, changamoto kubwa kwake ilikuwa ni kukabili uovu huo na uchunguzi wa kashfa usivunje imani ya wafanyakazi na washabiki. Lakini licha ya changamoto hizo, Samoura ameamua kuweka mbele zaidi usawa wa kijinsia katika ajenda yake. Takriban nusu ya wafanyakazi wote katika shirikisho la FIFA sasa ni wanawake kuliko asilimia 30 tu alipojiunga nao.
Kitengo kimoja ambacho kina nafasi ya kukua zaidi ni michezo ya wanawake. Kwa wanaume tumeshaona yote, hakuna kipya. Wao ndio nyota na matajiri. Sasa tutafute namna ya kuuza wachezaji wa kike kama bidhaa rasmi muhimu katika soko la michezo bila makosa.
Nam ni Fatma Samoura huyo, katibu wa FIFA, na taarifa hiyo imesimuliwa na Omari Mkambara.
Baada ya mshtuko wa mwishoni mwa wiki, wengi wanafuatilia kujua hatma ya uchunguzi wa picha ya skana anayofanyiwa Mo Salah baada ya kufanyiwa ufidhuli wakati wa fainali yao ya klabu bingwa Ulaya dhidi ya Real Madrid walioshindwa 3-1. Mshambuliaji huyo wa Misri na Liverpool amechapisha katika mtandao wake wa Twitter kusema kwamba ana matumaini makubwa kupona, japo itachukua wiki kadhaa, na kumbuka mechi yao ya kwanza iko katika chini ya wiki 3 tu. Nam, ni hayo katika michezo. Sarudi kwake Zuhura.
Shukran sana Dayo Yusuf, kwa namwangalia Bi Fatma na mimi nayaweza kama yale tu. Mhamiaji kutoka Mali amepewa uraia wa Ufaransa baada ya kumwokoa mtoto wa miaka 4 alikuwa ananing'inia kwenye ghorofa ya 4. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alimuita Mamadou Gassama ikulu ya Paris na kumshukuru rasmi kisha kumzawadia uraia. Mamadou Gassama, raia wa Mali, amepata umaarufu mkubwa duniani baada ya video yake kutazamwa na mamilioni ya watu kwenye mtandao. Gassama pia amepewa nafasi ya kujiunga na kikosi cha zimamoto cha Ufaransa. Zawadi Machibe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mamadou Gassama ni kijana wa miaka 22, raia wa Mali. Sasa anaitwa shujaa wa taifa la Ufaransa baada ya kukwea kwa ujasiri na kasi ya ajabu hadi ghorofa ya 4 kumwokoa mtoto wa miaka 4 aliyekuwa akining'inia. Gassama alithubutu kupanda umbali mrefu bila kujali hatari ambayo ingehatarisha maisha yake. Ametumia mtindo maarufu wa Spiderman na video yake imetazamwa na mamilioni ya watu kupitia mtandao wa internet. Leo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikutana na Mamadou Gassama ikulu mjini Paris. Amemuita Gassama shujaa wa taifa. Mwenyewe anasema alipanda umbali huo bila hata ya kufikiria.
Nilisikia watu wakipiga kelele na magari yakipiga honi. Ilikuwa majira ya kama saa 2 hivi. Nikaona mtoto aliyetaka kujitupa mwenyewe kutoka ghorofa ya 4. Kwa hiyo sikuwa na muda wa kufikiria. Nikakimbia kuvuka barabara na kwenda kumwokoa. Kisha nikamwokoa. Hapana, sikufikiria mara mbili. Nilipanda tu na namshukuru Mungu. Mungu alinisaidia. Nilipozidi kupanda ndiyo nilipata ujasiri zaidi, kupanda juu zaidi, ndivyo ilivyotokea.
Gassama aliyewasili Ufaransa Septemba 2017 anasema siku ya Jumamosi alimuona mtoto akining'inia hewani juu katika ghorofa linalokaliwa na watu wa mataifa mbalimbali mtaa wa 14 mjini Paris. Tukio hili haraka limevuta hisia na kufananishwa na mhamiaji mwingine raia wa Mali, Lassana Bathily, aliyeibuka shujaa na kupewa uraia kwa kusaidia kuokoa maisha ya watu Januari 2015 wakati wa shambulio la kigaidi. Akiwa ikulu ya Paris, Gassama alipewa medali na kupewa fursa ya kujiunga na kikosi cha zimamoto cha Ufaransa. Zawadi Machibya, BBC.
Si mchezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tumekuuliza wewe binafsi, labda hapo ulipo kuna shujaa yoyote ambaye labda umemshuhudia. Beatrice Mushi kupitia Facebook anasema shujaa wa maisha yangu ni dada yangu Jacqueline ambaye alinipigania katika safari ya maisha yangu. Jafari Kopo anasema shujaa wangu ni Mwalimu Devi aliyeniokoa kwa kunirejeshea matumaini ya kuendelea na shule wakati nilipokuwa mtoro. Na Mbena Halisi anasema shujaa wangu ni mgunduzi wa Tanzanite ambayo tunaye Tanzania tu, ijapokuwa amepewa tuzo lakini amepewa kwa kuchelewa. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye eneo hapo ulipo tikiti hununua kiasi gani? Naamini kabisa itakuwa si kama hayo yanayouzwa. Naona tayari picha imeondoshwa hapo. Mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa matangazo yetu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono na Dayo Yusuf.